Jijini Tanga, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Hatimaye DC Mgandilwa aagiza biashara ukahaba kukoma jijini Tanga. Mkuu wa wilaya ya Tanga Hashim Mgandilwa amevitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha biashara ya madangulo marufuku na inakoma kabisa. Biashara ukahaba hufanyika maeneo ya Sabasaba na barabara ya Uhuru, ambapo amewataka wahusika watafute miji mingine ya kufanya biashara hiyo. Ni taarifa kutoka jijini Tanga. Mkuu wa wilaya ya Tanga Hashim Mgandilwa amevitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha biashara madangulo marufuku jijini Tanga. Na taarifa kutoka Mtwara, daktari akamatwa kwa kutibu wagonjwa nyumbani kwake. Jeshi la polisi wilaya ya Tandahimba linamshikilia Daktari Karim Bakari kwa kosa la kutoa huduma ya matibabu kwa wagonjwa nyumbani kwake kinyume na taratibu na sheria za afya. Kaimu mganga mkuu wa wilaya amesema daktari huyo alifukuzwa kazi mwaka jana katika hospitali ya wilaya ya Newala kwa tuhuma za kusababisha kifo cha mgonjwa aliyefanyiwa upasuaji. Amewataka wananchi kuacha tabia ya kupata huduma za afya vichochoroni kwani ni hatari kwa afya zao. Ni taarifa kutoka Mtwara. Jeshi la polisi wilaya ya Tandahimba linamshikilia Daktari Karim Bakari kwa kosa la kutoa huduma ya matibabu kwa wagonjwa nyumbani kwake kinyume na taratibu na sheria za afya. Na taarifa kutoka Glasgow, Scotland, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema amekutana na kuzungumza na mjumbe maalum wa Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson katika masuala ya biashara kati ya Uingereza na Tanzania, Lord John Wanley. Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali ya Uingereza na serikali ya Tanzania zimekuwa na ushirikiano wa kibiashara kwa muda mrefu na Uingereza ni moja kati ya nchi zinazoongoza kuwekeza nchini Tanzania. Ni taarifa kutoka Glasgow, Scotland. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekutana na kuzungumza na mjumbe maalum wa Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson katika masuala ya biashara kati ya Uingereza na Tanzania, Lord John Wanley. Na ripoti iliyotolewa na shirika la hali ya hewa duniani WMO imesema matukio kama ya joto kali na mafuriko makubwa sasa ni hali ya kawaida. Utafiti umebaini miaka 7 iliyopita ukiwemo 2021 ina uwezekano wa kuwa na joto zaidi, kwani viwango vya gesi chafu vilifikia viwango vya juu zaidi. Profesa Patrick Charles kutoka WMO amesema kuna ushahidi wa kisayansi mabadiliko ya hali ya hewa yanasababishwa na binadamu. Ni ripoti iliyotolewa na shirika la hali ya hewa duniani WMO limesema matukio kama ya joto kali na matukio makubwa ya mafuriko sasa ni hali ya kawaida katika dunia. Na taarifa kutoka nchini China yakosoa ripoti ya Marekani kuhusu asili ya gonjwa la corona. Taifa la China limesema ripoti ya hivi karibuni ya Marekani inayosema huenda janga la COVID-19 lilianzia maabara sio ya kisayansi na inakosa uaminifu. China imekuwa ikikataa madai kuwa virusi vilitokea maabara katika miji ya Wuhan ambapo COVID-19 iligundulika kwa mara ya kwanza mwaka 2019. Imesisitiza kuwa mchakato wa kubaini asili ya virusi vya corona ni mgumu na utafiti unatakiwa kushirikisha wanasayansi wa kimataifa. Ni taarifa kutoka nchini China. Taifa la China limesema ripoti ya hivi karibuni ya Marekani inayosema huenda janga la COVID-19 lilianzia maabara sio ya kisayansi inakosa uaminifu. Na taarifa kutoka nchini Marekani, Elon Musk aitaka WFP kuonyesha namna dola bilioni 6 itavyoondoa tatizo la njaa. Bilionea Elon Musk ameitaka shirika linaloshughulikia chakula duniani WFP kuonyesha namna dola bilioni 6 zitavyoondoka tatizo la njaa duniani. Mkurugenzi wa WFP David Beasley aliomba fedha hizo kutoka kwa matajiri akisema itatosha kuondoa tatizo la njaa. Musk ana utajiri wa dola bilioni 311 na ameahidi kutoa fedha hiyo ikiwa mpango wa namna zitavyotumika ukiwa wazi. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Bilionea Elon Musk amelitaka shirika linaloshughulikia chakula duniani WFP kuonyesha namna dola bilioni 6 zitavyoondoa tatizo la njaa duniani. Na taarifa kutoka WHO yahimiza G20 kumaliza mzozo wa chanzo. Mkuu Mkuu wa shirika la afya duniani WHO Daktari Tedros Ghebreyesus amesema mataifa 20 yanayoshughulikia kiuchumi yana uwezo wa kuzuia janga la virusi vya korona kuenea zaidi na pia kuzuia majanga ya siku zinazokuja. Ametoa wito kwa mataifa G20 kusambaza haraka misaada ya chanjo iliyokuwa imeahidiwa na kuunga mkono utengenezaji wa chanjo barani Afrika. WHO imesema inaelewa na kuunga mkono wajibu wa kila serikali kulinda raia wake, lakini usawa wa chanjo ni suala lenye manufaa ya kila nchi. Ni taarifa kutoka WHO. Mkuu wa shirika la afya duniani WHO Daktari Tedros Ghebreyesus amesema mataifa 20 yanayoinua kiuchumi yana uwezo wa kuzuia janga la virusi vya korona kuenea zaidi na pia kuzuia majanga ya siku zijazo. Na taarifa kutoka nchini Afghanistan, Taliban yawataka serikali yao kutambuliwa duniani. Kundi la Taliban limeitaka Marekani na mataifa mengine kutambua serikali yao, likisema kushindwa kufanya hivyo na kuendelea kusitisha misaada kutaleta matatizo sio tu kwa Afghanistan bali kwa ulimwengu mzima. Hakuna nchi ambayo itatambua rasmi serikali ya Afghanistan tangu ichukue madaraka mwezi Agosti mwaka 2021. Taifa hilo linakabiliwa na majanga ya kiuchumi na majanga ya kibinadamu. Ni taarifa kutoka nchini Afghanistan. Kundi la Taliban limeitaka Marekani na mataifa mengine kutambua serikali yao, likisema kushindwa kufanya hivyo na kunaendelea kusitisha misaada kutaleta matatizo tu sio kwa nchi ya Afghanistan bali kwa ulimwengu mzima. Na katika michezo na burudani, klabu ya Simba Sports Club ya Banana katika dimba la Benjamin William Mkapa kwa kutoa suluhu na Wagosi kutoka kule jijini Tanga, Coastal Union. Timu ya Simba Sports Club ikiwa inakabiliwa na kupata matokeo katika msimu wa mwaka 2021 2022, Simba Sports Club imeweza kudraw 0-0 na Wagosi kutoka kule jijini Tanga. Simba Sports Club haikuweza kupata bao lolote baada ya mechi iliyopita ilipofanikiwa kumfunga Polisi kwa mkwaju wa penalti aliyofanyiwa faulo Bernard Morrison, na mkwaju uliweza kupigwa na Lali Bwalya, mchezaji anayetokea katika taifa la Zambia, akiweza kukwamisha mpira huo nyavuni. Dar es Salaam Young Africa wenyewe walifanikiwa kupata pointi 3 muhimu katika dimba hilo hilo la Benjamin William Mkapa baada ya kumtandika vilivyo mwanalambalamba kutoka Chamazi Azam FC, na wakaweza kuchukua pointi hizo 3. Dar es Salaam Young Africa akiwa ndio kinara wa ligi ya NBC Premier League, ligi kuu ya soka ya nchini Tanzania. Dar es Salaam Young Africa akiwa kinara kwa sasa akiongoza ligi hiyo. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine.